Ukiona dalili hizi ni dalili za saratani ya umio. Saratani hii ya umio huweza kuonyesha dalili: kupungua uzito ghafla ambako hujakutarajia na bila sababu yoyote, kukosa hamu ya chakula, lakini pia kuhisi ugumu au maumivu wakati wa kumeza chakula au kitu chochote utakachokuwa ukikimeza. Dalili nyingine huwa ni kikohozi cha muda mrefu ambacho kinadumu kwa muda mrefu, lakini ni unakohoa mfululizo bila kikomo. Dalili nyingine huwa ni sauti kubadilika. Utakuwa na sauti nzito au sauti kama unakoroma, lakini ni sauti ambayo sio ya kawaida. Dalili nyingine huwa ni maumivu ya kifua au mgongo. Muda mwingine unahisi kama kifua unaungua kifuani. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya saratani ya umio. Dalili nyingine huwa ni kichefuchefu au kutapika damu. Hii hutokea hasa pale ambapo saratani ya umio inakuwa imeshasambaa kwa kiasi kikubwa na pengine imefikia steji ya 4. Lakini dalili nyingine huwa ni kupata haja kubwa ambayo ni ina rangi nyeusi. Hivyo ukiona haja kubwa ni ina rangi nyeusi, ujue pia inaweza ikawa ni dalili ya saratani ya umio. Jambo hili ukiliona linadumu kwa muda mrefu, unaona kinyesi chako ni cha rangi nyeusi kwa muda mrefu, ya kupasa ukamwone daktari. Kwa hivyo ukiona dalili hizi, nenda ukamwone daktari, ufanye check up uweze kujua shida ni nini. Huenda ukawa na dalili hizi na ukawa una shida nyingine na si saratani. Hivyo kwenda kwa daktari, kwenda kufanya check up itakufanya ukawa na amani baada ya kujua shida ni nini. Kwa hivyo ni muhimu sana. Usisahau kulike, kucomment na kushare.